Kabla kule kando nilimuuliza imekuwaje kafika Nairobi. Najua ukiona mamba akiwa kwenye nchi kavu lazima kuna matatizo kule baharini, lakini nasema hamna matatizo, amekuja kutujulia hali. Asante, karibu sana.
Asante.
Na kakangu ambaye ni mara ya kwanza.
Ndio.
Nadhani nakubaliana sana na mametu hapa alivyosema. Kidogo Mheshimiwa Wafula Chebukati alikariri kwamba wapo tayari, na ukiangalia namna ambavyo matukio yanaanza kujitokeza kidogo yanatia wasiwasi. Ukiangalia katika kujitokeza kwa raia kupiga kura ukilinganisha na miaka miwili iliyopita, mwaka 2017 karibu 79 takriban asilimia. Mwaka uliopita ulikuwa juu zaidi, lakini sasa inavyoelekea tushaambiwa kwamba kwa sasa karibu 56, labda katika maeneo ambayo kura hazikupigwa pia kumechangia upungufu huo, kwa sababu kama Mombasa wangalipiga, Kakamega wangalipiga, nasikia Kitui ya mashinani nasikia kumeahirishwa, mara Rongai, Kacheliba, Pokot Kusini.
Ndio.
Kwa hivyo ukichanga hizo kura zote unaona labda wangekuwa wamejitokeza, tungalikuwa tunazungumzia hesabu tofauti.
Ndio.
Lakini la pili pia ni kule kufunguliwa vituo kumechelewa. Mimi nimeingia katika kituo changu cha Bohra Primary School mwendo wa saa 2, na nashukuru Mungu kwa sababu kule kila kitu kilienda sawasawa na tukapiga kura. Lakini tatizo ambalo niliona, kwanza ile orodha ya baadhi ya waniaji bunge ni refu sana kakangu, refu. Na ukibeba utabeba ni kama ambao umebeba shuka, si karatasi tena. Na ikabidi kusema kweli, na ikabidi hata mimi na kiwango changu hiki nadhani kwamba mimi nimesoma, ilibidi nisaidiwe na karani moja pale kunionyesha hii ni ya rais, weka hapa, hii ya mbunge weka hapa. Na zile rangi ambazo ziko juu zile za katika vifuniko si rangi za kawaida ambazo sisi wote sana sana sisi wanaume kuzitambua mara moja. Nyingine sijui ni beiji, nyingine haikai. Mbona hangeweka tu samawati, tunajua ni samawati ni blue, waweke ile nyekundu tujue hii ni nyekundu, waweke kitu kama hicho.
Alafu kingine mimi manake nilikishuhudia hata mimi nilipokuwa napiga kura asubuhi.
Naam, naam.
Hata hiyo samawati wanayosema ni samawati ya kubahatisha bahatisha.
Si samawati, ni kweli si samawati.
Hata hiyo pinki wanayosema ni pinki, si ni pinki, basi inabahatisha.
Si pinki.
Karatasi haifanani na ule ufuniko. Wacha nije kwako Disterio, kauli yako ya kufungua.
Right.
Unaweza kutathmini vipi shughuli nzima tangu vituo vimefunguliwa mpaka sasa hivi, taarifa ambazo tunazipokea kwa tathmini yako ya haraka haraka?
Kwa haraka kwangu mimi ni kwamba IEBC kidogo haijawajibika vikamilifu. Manake haya matayarisho ilifaa yaanze tu pindi baada ya mwaka 2017. Walijua kwamba tarehe kama ino kutakuwa na kura, na mwenyekiti Chebukati kila mara amekuwa akituambia kwamba ako tayari kufanyisha zoezi ya kupiga kura. Kwa hivyo leo hii nilipoamka asubuhi mimi kule Kakamega, maanake nipiga kura yangu kule Mumias, na nikafika kwenye stesheni karibu saa 12 kasorobo, nikapata wananchi wamekuja pale, wamefumkana wengi vizuri, wamepanga foleni, lakini kidogo wale maafisa wa IEBC walikuwa hawajakuwa tayari. Wameanza hili zoezi karibu dakika 8 ikishapita saa 12. Alafu pia mwendo wa kujaribu kuverify our voters ulikuwa ni wa aste aste mno, hadi kaanza kuwa na lalama. Kwa hivyo kidogo ni ishara kwamba tume ya IEBC haijakuwa imejipanga vikamilifu jinsi wamekuwa wakitupatia hakikisho kila kuchao. Na cha kushangaza pia kule gatuzi la Kakamega kumekuwa na lalama mingi sana za hizi KIEMS kit kutofanya kazi. Kituo kama pale Mwitoti Primary School, DB Primary School, Bumini Primary School, Lubinu wameanza kupiga kura karibu saa 3 na kwa sababu pale kulikuwa na zile KIEMS kit hazifanyi kazi. Alafu cha kushangaza ni kwamba wale maafisa wasimamizi officers ni kama walikuwa hawana jawabu la moja kwa moja. Walishikwa mdomo, na hata mwingine pale primary ya Bumini akakimbia, akatoweka wapiga kura. Kwa hivyo kidogo inaashiria kwamba IEBC ilikuwa ni kana kwamba haijajipanga vizuri vikamilifu kuanza hili zoezi. Manake ndugu yangu, mipango hii yafaa iwe ni mirefu, iwe ni mipango maalum, iwe imefanyiwa test run kila kuchao. Na pia kwa bahati mbaya kule gatuzi langu Kakamega waliweza kususpend uchaguzi wa gavana.
Ndio.
Na kidogo pia inaathiri muhemko wa watu kuja kupiga kura.
Kwa sababu
Na cha kushangaza ni kwamba zile ballot paper ya gavana pale Kakamega imekuja na nembo ya gavana Kakamega, lakini picha ni za wale wagombeaji wa Kirinyaga.
So unashangaa kwamba je, ile process Naam.
Destiny unasema jina ni la Malala lakini picha ni ya Waiguru.
Yes. Sasa unashindwa kunani hapa because nafahamu fika kwamba kabla wafika kuchapisha hili ballot papers, kwanza wagombezi wanapitia, wanapatiwa orodha, alafu wanatia sahihi nyuma, wanaregesha kwenye IEBC. Na
Yote ndio, yote haya Maimuna, samahani kwa kukata kauli. Yote haya.